Tumeona hao watu hao ambao labda ndo wanawachagua ili waweze kufanya kumteua mchezaji wa mechi. Mechi nyingi sana waga wanapoyanga.
Haya. Raymond, kwako wewe nani alistahili kuwa man of the match? Zidane Sereri au wewe uko na watu wako pia wengine? Unaungana na kamati?
Mi kwangu mimi nafikiri Feisal. Yeah, of course. Feisal ndo namuona mchezaji wa Azam ambaye alikuwa na direct impact kwenye matokeo ya Azam ya jana. So goli la kwanza ametengeneza, si kutoa, hajatoa assist lakini ametengeneza, tunasema chance created. Maana yake tunasema ni mchezaji wa pili kugusa mpira kabla ya aliyetoa assist. Umeona? Kwa sababu wakati Fabrice Ngoma anafanya ile mistake na mpira unamkuta Edinado, Edinado hakupiga moja kwa moja kwa Sila. Edinado alimsogezea Feisal. Kisha Feisal ndo akampa uhuru tena Edinado kufungua. Akamsogezea mpira ndo Edinado akapiga ndani, Jibril Sillah akafunga goli. Umeona? Kwa hiyo ni chance hiyo ametengeneza tayari. Lakini pasi aliyopiga jana ya goli la pili, basi jamani, Feisal anastahili kucheza Tanzania. Feisal yani kusema za kweli yani kabisa astahili kucheza, si Yanga, si Simba, si nini. Feisal astahili tena ni kucheza hapa hapa Tanzania. Ukiangalia kuna vitu yani alikuwa anafanya na Feisal vinanikumbusha wakati huo sisi ambao tumepata, mimi sikupata bahati sana ya kumwangalia Pirlo kwa umri wake wote, lakini walau hata kwa kumalizia malizia mwishoni mwishoni nimemwangalia. Yani naiona ile yani kind of Pirlo fulani pasi ambayo anapiga, unajua sio wote, sio watu, sio wachezaji wote wanaweza kupiga zile pasi za kuvusha, yani unahamisha uwanja kutoka upande mmoja kwenda upande wa pili na zikawa complete zinafika kwa kiwango kile, yani umeona. So ile ni jicho kubwa sana, mtu unamwangalia nani kwa kwenye position size. Feisal angeweza kuopt hata kurudisha golini kwa sababu alikuwa jirani pia na goli. Na wachezaji wa Simba hawakuwa wengi golini kwao, lakini aliopt kupiga sehemu ambayo imeenda kuwa na direct impact. Though kwangu mimi naamini Feisal ndio alikuwa ana deserve kuwa man of the match.
Kwa kamati imempa moyo kijana aendelee kupambana.
Hakuna pengine kuna namna wao kamati imewaza wakasahau, labda oni wao waliona labda hiyo sare ya 2-2 aliyofanya mzigo uende sare ni yeye bwana mdogo. Na sometimes kama itakuwa ikiwa kama motivation kwa kijana sio mbaya pia. Kuanzia hapo ikawa kama motivation kwa kijana, lakini kiukweli kwangu mimi I think the guy deserve to be man of the match, Feisal.
Sawa, hivi kwa nini kocha Fadlu hakufanya mabadiliko yoyote yale katika huu mchezo? Sababu ukiangalia kwa upande wa coach Rachid Taoussi, yeye alifanya mabadiliko, tunaona kina Zaidi wanatoka, wanaingia watu wengine, tumeona mabadiliko makubwa ambayo aliweza kuyafanya akiashiria kwamba kuna kitu bado anakihitaji kwenye ule mchezo. Lakini kocha Fadlu yeye alistick na wachezaji wake wale wale ambao alianza nao na kwenye dakika 45 za kipindi cha kwanza, kipindi cha pili na bado akamaliza nao dakika 90. Hakuna sababu yoyote ambayo Simba wameifanya siku ya jana.
Walifanya sabu baada ya
Yes, baada ya kuona maji yamewafika shingoni.
Maanake
Si aliingia Valentino Nouma, aliingia Steven Mukwala pia, si ndio?
Aliingia Valentino ndio. Yeah. Lakini kulikuwa na haja ya hayo mabadiliko kufanyika mapema zaidi.
Kabisa, kwa asilimia 100, kwa sababu tena nadhani zile dakika wakati dakika 45 za pili zinaanza ndipo mabadiliko kwa asilimia kubwa itakayofanyike.
Ukiangalia in fact.
Kwa sababu ulikuwa ukiangalia unaona kabisa kuna muda Shomari Kapombe ulikuwa unaona kabisa tayari huyu ni yani